Ni aje?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Mungu ni mwema kaka.
Tunapishana sana. Lakini final tumekutana.
Ya, ni kweli tumekuwa tunapanga kukutana mara nyingi, bwana tufanye hiki tufanye hiki, lakini aidha unakuta kuna wakati ratiba zangu au ratiba zako zinakuwa kidogo zinashindwa kushikana, lakini Mungu ni mwema. Leo tumekutana hapa na tumekutana kwa sababu ya our brother, our own legend Professor Jay. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili yake. Yeah.
Tuongelee kuhusu tukio hili. Ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa support. So far unaizungumziaje hii?
Kwanza ni kitu kizuri. Mimi kupitia maarifa na elimu, mara nyingi tumekuwa tukisema pia, yani matamanio yetu ni kuona kuna kuwa na wadau wengi zaidi ambao wanaweza kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine kwa ajili ya kuendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali zilizopo katika taifa letu. Na wakati mwingine wanasemaga unavyopokea sana ndio inakufundisha namna ya kutoa, na tunafahamu kupitia mziki wake Professor Jay, lakini pia hata alipopata changamoto za kiafya tuliona namna ambavyo watu walijitoa kwake. Nafikiri ile ilimuongezea yeye hamasa kubwa ya kuona ni kwa namna gani sasa na yeye kama Mwenyezi Mungu atampa nguvu kama alivyompa sasa ya kusimama na kuendelea na taratibu zake, basi na yeye aweze kurudisha kwa namna moja ama nyingine kwa jamii, kwa sababu ni ngumu kumrudishia mtu mmoja mmoja wale watu ambao walifanya, lakini unaweza kupeleka katika makundi. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya ni kitu cha kupongezwa sana, na namna nyingine pia ni kuongezea thamani kazi ya sanaa. Unajua kunayo picha ambayo watu walikuwa nao kuhusiana na wasanii lakini wanapotokea wasanii wa aina ya Professor Jay, maana yake picha ya sanaa inabadilika. Watu wanaona kwamba kumbe wasanii wanaweza kufanya vitu ambavyo vina ukubwa na kuleta matokeo chanya katika jamii.
Umezungumzia kuongeza thamani katika sanaa, wasanii kufanya mambo kama haya makubwa. Wewe ni msanii pia. For the future una plani pengine ukafungua taasisi ambayo itagusa jamii kwa engo fulani hivi?
Tayari tunayo Maarifa na Elimu na imekuwa ikifanya kazi tayari. Tulianza kufanya kazi Juni 16 hii 2023, na wakati ambao my brother Professor Jay amechagua eneo la watu wa matatizo ya figo, sisi tumechagua eneo la elimu na tumekuwa tukifanya hivyo ambako tunatoa elimu ya hedhi salama kwa wanafunzi wa shule za msingi, hasa wanafunzi wa kike. Lakini pia mbali na hivyo kutoa elimu ya hedhi salama, tunawapatia taulo za kike, kuibua pia changamoto na kuzipatia ufumbuzi zile ambazo tunaweza sisi, lakini nyingine ambazo labda zinakuwa nje ya mikono yetu kuziaddress katika mamlaka husika ili ziweze kupatiwa ufumbuzi. Hiyo ni kazi ambayo tumekuwa tukiifanya na nashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Ni elimu na maarifa inaitwa.
Maarifa na Elimu.
Maarifa na elimu.
Yes.
Kubwa sana hiyo.
Yeah.
Naamini pengine kuna baadhi ya watu wengi labda hawajapata kuijua vizuri kiundani. Kwa nini hatujifanya sana tukawafikia watu wengi eh?
Oh, ni hatua na sisi tulichagua kuanza kwanza, yani tuanze kwa kwenda field na kufanya vitu, na ninashukuru hivi ninavyokuambia, tumeweza kufanya mkoa wa Pwani, tumeweza kufanya mkoa wa Tabora, tumeweza kufanya mkoa wa Tanga na tumefikia zaidi ya wanafunzi 3,000 katika hiyo kipindi ambacho ninakwambia, kwa sababu tumezifikia zaidi ya shule 12 ambazo ziko katika mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga pamoja na mkoa wa Tabora, na tumefanya hivyo kwa ushirikiano wa viongozi mbalimbali. Tumefanya hivyo kwa ushirikiano wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibaha mjini, Mheshimiwa Sylvester Francis Koka. Tumefanya hivyo kwa ushirikiano wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Tanga, Mheshimiwa Zainab, na ushirikiano wa mbunge wa jimbo la Pangani, Mheshimiwa Juma Aweso. Lakini pia tumefanya hivyo kwa ushirikiano wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Urambo wakati ule, Mheshimiwa Kenani Kihongosi ambaye sasa hivi yuko Momba. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, lengo ni kuhakikisha tunatumia nafasi tulizonazo, tunatumia imani ambayo watu wako nayo kuhakikisha ni kwa namna moja au nyingine tunatatua changamoto zilizopo katika jamii.
Maarifa na elimu ilikuwa ni mawazo yako binafsi au pengine mlikaa kama timu mkafikiria kuja na kitu kama hicho?
Au mimi mara zote nimekuwa nikiamini, yani kama una wazo ambalo linakunufaisha wewe pekee halinufaishi watu wengine, unapaswa kuachana nalo. Kwa hiyo nimekuwa nikiamini sana kwenye kushirikiana. Kwa hiyo hakikuwa kitu cha peke yangu, ilikuwa ni jambo ambalo tumeamua pamoja. Mimi nilipata tu wazo nikaliwasilisha, kisha tukaanzia kulifanyia maboresho kuanzia hapo na watu ambao wako kwenye timu yangu. Hapa nazungumzia ndugu zangu kina Mohamed Lukwili, zungumzia kina Juma Ahmadi, ni watu ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika vitu vingi sana ambavyo vinamhusisha Maarifa. Kwa hiyo tulifanya hivyo, lengo ni kuhakikisha lisiwe wazo la mtu mmoja, lakini yawe ni mawazo yetu, ili kama kuna dosari tuzione pamoja, lakini pia kama kuna faida tuweze kuziona pamoja.
Kuna mtu anajiuliza, Maarifa ni kijana mdogo sana, lakini umekuwa ukiona mbali kufungua taasisi kama hiyo, Maarifa na Elimu, kusaidia vijana wa Kitanzania. Why pengine umeanza kugusa jamii kwenye hatua za mwanzo sana, japo ni ngumu kuona kwa wasanii wengi wa rika lako kufanya vitu kama hivyo eh?
Dalei, Oh, ni sababu hasa ni nasemaga mara nyingi mimi ni matokeo ya kwa nini pengine watu wanaona ni mapema sana, lakini unajua hatuna guarantee tutaishi muda gani hapa duniani.
Sababu hasa ya watu.
Kwa tunaweza tukasubiri baada ya miaka 10 tusifike. Kwa hiyo mimi niliona na timu yangu kwamba kwa hiki hiki ambacho tumejaliwa sasa, kwa nafasi hii ambayo tuko nayo, tunaweza tukafanya kitu kwa ajili ya jamii, na ndo sababu hasa ya kuja na Maarifa na Elimu. Lakini pia kitu kingine, watu wanajua maarifa ni matokeo ya watu. Nilisemaga hii watu wakawa wamecheka sana. Ni kwamba unajua wengi wetu sisi wazazi wetu sio ndugu, ni watu wawili ambao walikutana ili kwa mipango ya Mwenyezi Mungu watusaidie sisi kutimiza yale ambayo Mungu ameyapanga kwetu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tangu kuzaliwa kwetu ni juhudi za watu wengine. Inakuwa hivyo katika kuzaliwa, kusoma, masuala ya utafutaji mpaka kufikia hapa tulipo. Unaona leo mimi Maarifa nahojiwa hapa na Simulizi na Sauti na vitu vingine. Kwa hiyo kutokana na hiyo nimekuwa nikipokea vitu vingi kutoka kwa watu tofauti tofauti, na ndio imenisaidia kwenye kunitengeneza mimi kuona kwamba kumbe na mimi nina haja ya kurudisha kwa jamii. Hiyo ndo sababu hasa ya kwa nini nimeamua kufanya kwa kitu kwa wakati huu.
Uwezo wa kujua mambo kwa mtu anaopata kwa kusoma vitabu vingi, labda usomaji wa vitabu, kufuatilia sana mambo, anakuwa na uwezo mzuri pia kuongea na kujua vitu vingi sana.
Yeah.
Maarifa ni miongoni mwa wasanii ambao hata kwenye kuzungumza umekuwa unaongea vitu vingi sana, unajua vitu vingi sana. Uwezo wako huu pengine unapata wapi? Kwenye usomaji wa vitabu au pengine ni karama ambayo Mungu amekupa tu, una hiyo uwezo?
Oh, jitihada tu. Mimi ninapenda kuna kauli moja huwa naisema, yaani mimi kuna wakati nilikuwa nimejifungia ndani peke yangu, nikasema mimi nitaportray ya picha kwamba ni kijana fulani ambaye sina shida na mtu. Haijalishi shida ninazo au sina, lakini mimi nataka kuonesha mbele za watu kwamba mbona ni kijana ambaye sina tatizo na mtu. Kwa ili iwe hivyo lazima kwanza ili uwe na fikra zilizo huru, lazima uwe na room kubwa ya kujifunza kupitia njia mbalimbali. Hata hivi tunafanya interview, unajifunza namna gani mtu anakuuliza swali, anavyokuchukulia, unaweza kujua vitu vingi. Kwa hiyo imefanya hiyo niwe najifunza kupitia njia nyingi. Ninasoma kweli, ninasikiliza, ninatazama movies, ninafanya conversation na watu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza ili nisaidie mimi, lakini kama kutakuwa na haja ya kusaidia na watu wengine tuweze kufanya hivyo. Kwa hiyo Maarifa ndo kijana wa namna hiyo. Yeah.
Wakati Simba anafanya launch ya EP yake FOA pale Mlimani City, miongoni mwa watu ambao walipigwa makofi mengi sana kwa tunaongea ni wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani mule mimi nilikuwa nafuatilia watu wanasimama wanatoa speech kumpongeza Diamond. Mtu pekee ambaye alipigwa makofi ni Maarifa. Kama unakumbuka sijui. Na nataka uniambie ilikupa picha gani umesimama umeongea katika halaiki ya watu wengi na ndio mtu pekee ambaye pengine ulipongezwa sana kwa kile ambacho ulikizungumza.
Oh, unajua imani ni deni. Yaani watu wakishakuamini unakuwa na deni la kwamba wewe tunakuamini. Kwa hiyo wewe unakuwa na ile deni la kwamba hutaki kudisappoint hao watu. Kwa hiyo kwangu mimi ndo nimekuwa nikiichukulia hivyo kila ninapoenda kupata nafasi aidha ya kuzungumza au hata kuandika kitu sehemu yoyote. Nilivyoona kwamba nimesema kitu na watu wamekipenda, kwa hiyo ikawa inanipa mimi challenge ya kuona kwamba ninatakiwa kuhakikisha ninaendelea kufanya vitu ambavyo vitaendelea kupendwa. Kwa hiyo inanifanya nichukue tahadhari zaidi, nijifunze zaidi. Ni wakati mwingine pia ninaogopaga mimi mic, nikihisi kama sina kitu cha kuongea, kuliko kuongea tu chochote, ni heri kukaa nazo mbali. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa hivyo, kila hatua yangu naichukulia kama funzo kuelekea ninapopataka, lakini pia kunipa tahadhari ya kule ninapoelekea.
Mwaka unaisha, wasanii wengi sana mara nyingi mwisho wa mwaka wanaachia kazi mpya na vitu kama hivyo kwenye kuufunga mwaka kwa mashabiki zao. Maarifa vipi? Disemba ndio hii hapa, labda kuna kazi mpya inatoka, na kama hakuna kazi, kwa nini pengine mwaka tunaufunga kimya kimya tofauti na wasanii wengine?
Oh, niseme ukweli, next week kuna collab inakuja. Kwa hiyo hatutoufunga mwaka kimya kimya, kuna collab kubwa tu inakuja hapo. Kwa hiyo hatutoacha hivi hivi mashabiki wa Maarifa, lakini pia kwa project nyingine nafikiri kuanzia Januari ndo tutashambulia zaidi, lakini kwa kufungia mwaka huu kuna remix fulani hapo inakuja kali sana, nimefanya na one of the best artists katika nchi yetu. Kwa hiyo watu wasubiri, itawafikia na naamini itapunguza kidogo ile kiu ambayo mashabiki wa Maarifa wako nayo. Yeah.
Biashara ya muziki mwaka huu kuanzia Januari mpaka leo, umeionaje? Wasanii, kazi na vitu kama hivyo? Yeah.
Iko poa, iko poa. Iko poa kwa sababu tumeona namna ambavyo wasanii wengi wamefika Vitu vingi ambavyo labda awali vilikuwa havifanyiki sana. Tumeona kumekuwa na zamani, unajua ilikuwa let's say issue kama ya tuzo ilikuwa ni kwa hasa tuzo za kimataifa, ilikuwa labda ni mtu mmoja anashinda au watu wawili, lakini tumeona nowadays kumekuwa na namba ya wasanii tofauti tofauti ambao wameshinda tuzo mbalimbali za kimataifa, lakini pia hata shows. Ukiangalia this year mpaka tunafikia leo hii Disemba hii, kuna matamasha ambayo tumezoea kuwa yanafanyika hayajafanyika, lakini bado umeona wasanii wanafanya shows. Kwa hiyo maana yake kumekuwa na platform tofauti tofauti ambazo zinawezesha wasanii kwenda kutengeneza riziki, lakini pia tumepata maingizo ya wasanii wengi wapya ambao wamekuja kwenye industry na wamefanya vitu ambavyo vimekuwa poa. On my side mimi Maarifa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu 2023 japokuwa ni mwaka ambao nimetoa wimbo moja pekee kwa maana ya Acha Nipepee, ndio mwaka ambao nimefanya shows nyingi kuliko mwaka wote ambao nimekuwepo kwenye music industry hapa Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na inaonyesha ni kwa kiasi gani watu wanaiona biashara ya Maarifa kwa ukubwa wake na vile ambavyo tunaweza kuendelea kutengeneza faida. Yeah.
Kwa mwaka huu kipi kimekudisappoint kwenye muziki?
Oh, mpaka sasa bado, labda tusubiri kidogo. Mpaka sasa bado.
Mwaka huu umeachia ngoma moja peke yake.
Yeah.
Kwa nini labda uliamua tu kutoa kazi moja na ikawa hivyo?
Oh, ni mipango tu ya team kwa maana ya Manzese Music. Unajua mimi kutoa wimbo sio jukumu langu peke yangu. Yaani mimi jukumu langu ni kuhakikisha nyimbo zipo. Yaani mimi hicho ndio kitu ambacho natakiwa kukifanya, kwamba nyimbo zipo na nyingi na zenye ubora. Lakini lini, ipi na kwa namna gani itatoka, hilo jambo haliko katika mikono yangu. Kwa hiyo mimi ninapoambiwa kwamba sasa tunatoa wimbo, basi tunaandaa taratibu za promotion na wimbo unaenda, lakini sio mimi ninayeamua kwamba wimbo lini utoke na utoke katika namna ipi. Yeah.
Nakupa swali gumu. Nakupa swali gumu. Tukiacha ngoma yako ambayo umetoa mwaka huu, nipe ngoma zako tatu ambazo pengine ukiambiwa utuambie ya kwanza mpaka ya tatu ambazo pengine kwa mwaka huu zimekuwa bora sana kwako za wasanii wengine.
Yeah. Oh, kuna no, sio gumu, najaribu tu kuseti playlist yangu vizuri. Zimetoka ngoma nyingi sana, lakini kuna moja ya ngoma kali sana ya Fina, Sisi ni Wale. Ni wimbo mkali sana, lakini pia moja ya ngoma kali ambazo nimezisikia kuna Sima Down ya Black Sherif ambaye ndo winner wa BET, uliona amepata hiyo tuzo. Lakini pia kuna ngoma nyingine nyingi ikiwemo wimbo wa 23.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.